Tukiwa katika shughuli maalum ya uzinduzi wa mpunga katika mabonde haya ya JKU Upenja, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU inavyojiimarisha katika suala zima la kilimo, malezi ya vijana pamoja na majukumu mengine. Hapa tumeweza kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Haji Omar Kheri, ambapo ameweza kuzindua jumla ya ekari 45 za mpunga hapa katika mabonde haya ya Upenja. Mbali na majukumu hayo, lakini pia JKU ina jukumu kubwa la malezi ya vijana, malezi ambayo inawafunza stadi mbalimbali za kazi na kupelekea kuweza kujiajiri wenyewe mara tu wanapomaliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo ulilopo hivi sasa ni eneo ambalo ni la utafiti wa mbegu mbili tofauti za mpunga. Ploti hii na hii ni mbegu inaitwa Super BC, mbegu ya miezi minne, mbegu ya miezi minne.
Kana
Na mbegu ndefu iliyoko nyuma yako mheshimiwa ni ploti mbili pia, kama unavyoziona hizi ni mbegu inaitwa Super India. Sababu hasa ya kulifanya eneo letu hili liwe eneo la utafiti, utafiti huu tulianza mwaka jana kufanya utafiti wa mbegu hii ya Super BC, mbegu fupi, ni kwa sababu miaka yote ya nyuma tulikuwa tukipanda eneo nini mbegu ya Super India, lakini mavuno yake yakawa sio mazuri. Sasa tukasema kwamba tujaribu kubadilisha mbegu na tukaanza kufanya utafiti kwa mbegu hii ya Super BC ambayo ni mbegu mpya, lakini kwa sasa si mpya tena kwa sababu wananchi pia walo wengi tayari wanayo, na mavuno yake tukayaona yakawa ni mazuri ukilinganisha na ploti mbili za Super India. Na mwaka huu mheshimiwa mgeni rasmi, ule mrefu ule
Ule mrefu ule Super India.
Super India. Na mwaka huu mheshimiwa mgeni rasmi tukasema kwamba isijekuwa mwaka jana tulibahatisha, tukasema kwamba tujiridhishe ili kwa ajili ya kuipasisha sasa kama itakuwa ni mbegu bora kwa kilimo chetu cha kutegemea maji ya mvua. Lakini mpaka sasa hivi unavyoona hali ni nzuri, na tunategemea kwa muonekano ulivyo kwamba mavuno yatakuwa ni bora zaidi kuliko ploti mbili za Super India.
Tuna uwezo wa kulima mwaka moja mara tatu
Hii mheshimiwa, kwa mujibu wa umri wake, ndiyo mheshimiwa.
kwa mujibu wa umri wake. Awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha asubuhi ya leo kuja kufanya jambo jema sana la kheri kwa maslahi ya nchi yetu. Kwanza kuja kukagua eneo la utafiti wa kilimo cha mpunga kwa mbegu mpya ya Super DC na kukagua tofauti kati ya Super DC na Super India. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona mpunga ule ambavyo umekubali, na nimefurahi vile vile kwamba wataalamu wetu sasa tumejielekeza kwenye utafiti katika kilimo ambacho tunakifanyia kazi. Sisi JKU, jeshi letu limeundwa kwa madhumuni makubwa mawili. Moja ni ulinzi wa nchi, lakini la pili ni uzalishaji mali. Hizi ndio core function zetu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya JKU. Tumefanya kazi hii, au sio? Wengine mnaweza mkawa mnaona ukimwa, sijui kama nyote mnajua maana ya ukimwa. Eh? Hamjui eh? Kama mnaona taabu hivi, taabu iliyokuwa na uvivu ndani yake, kwa nini mnalima? Kwa hiyo sio kwamba sasa hivi unajitolea kwa kulima ukadhani hutakuwa askari. Utakuwa askari na tunatarajia uwe mtaalamu baadaye. Lakini huo utaalamu hauji tu kama hujaanza kujifunza huku chini, au sio? Unajua mpunga unapaliliwaje? Unajua unapandwaje, au sio? Kuna hadithi moja ambayo ina ukweli ndani yake.
Mwaka mmoja walichukuliwa vijana kutoka Lumumba School wakapelekwa kujitolea kupanda muhogo, wakaambiwa macho juu. Sasa vile vipande vile visiki vya muhogo, wakati anapanda anatizama juu, kumbe kile kisiki chenyewe ndo kinatakiwa kiwe macho juu. Sasa na nyinyi mtakapofikia stage ile ya kwamba ni mabwana shamba, ni maafisa kilimo, maafisa uzalishaji, lazima muwe mnajua wale mnaowaongoza wanafanyaje.
Inaelekea kwa muhtasari huu wa hotuba ambayo umetoa leo, vijana wamehamasika na ule morali wa kufanya kazi, imani yangu kwamba utakuja juu, na umewapa tamaa ambayo tamaa ni ya ukweli, kwa sababu ahadi yako na maelekezo yako yaliyotoa nyuma yamekwenda vile vile kama ulivyoagiza. Sasa nadhani baada ya hayo machache tushukuru yale ambayo umetuelekeza sisi kama kamanda yatafika katika watendaji wetu, na tutahakikisha kwamba likitoka gazeti tu basi tutatoa na maelekezo ndani ya gazeti hilo ya utendaji, lakini ikiwezekana vile vile kuwaita na kuwapa maelekezo yale kwa miongoni mwa yale ambayo leo umetupa.
Kwa jina naitwa Koplo Hamisi Samuel Luhaga, bwana shamba wa kikosi cha JKU Upenja. Ni kwanza ninayo furaha kubwa kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri, ziara iliyomfanya aje hapa kwa ajili ya kutuzindulia shughuli ya uvunaji wa zao la mpunga katika kikosi chetu cha JKU. Na mpaka sasa kusema na ukweli kwamba maeneo yetu mengi tuliokwisha kuyalima mpunga wake tayari upo katika tarehe zake za kuvunwa. Ni maeneo kidogo tu yalokuwa bado, lakini mpaka sasa shughuli rasmi ishafunguliwa. Kwa hiyo zoezi litaendelea mpaka pale shughuli itapomaliza.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.